Mtazamaji wa SUMA JKT, karibu katika mashindano ya michezo ya shule za sekondari zinazomilikiwa na jeshi yanayofanyika Mafinga mkoani Iringa. Na leo ni nusu fainali ya mpira wa miguu, mpira wa pete pamoja na mpira wa kikapu. Ungana nami Kopo Leticia Bwile kuanzia mwanzo mpaka mwisho niweze kupitisha katika matukio mbalimbali yatakayojiri kutoka katika viwanja hivi.
Haya sasa kule Chris John. Chris John anacheza kule na Clement. Clement.
Akizungumza kaimu mwenyekiti wa wakuu wa shule 10 zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Luteni Kanali Albinus Komba, ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari Unyanyembe, amesema mashindano yamehusisha michezo mbalimbali huku akipongeza SUMA JKT kwa ushiriki.
Leo ni siku ya tano, mashindano haya yanaendelea na yalikuwa yanahusisha michezo mbalimbali, na michezo hiyo kwanza ni mpira wa miguu wa wavulana,
Tutakuwa chini ya mwalimu mtaalamu wa music ambaye ni mwalimu Ninja kutoka Jitegemee, anaitwa Mwalimu Noah. Kwa hiyo hivi sasa timu ambazo zinaingia
mpira wa pete wasichana, mpira wa wavu wasichana, mpira wa kikapu wavulana, lakini pia kulikuwa na riadha, na katika riadha vile vile kulikuwa na mchezo wa kurusha tufe, kurusha kisahani na kurusha mkuki.
Luiko Sekondari na Unyanyembe. Unyanyembe kutoka mkoa wa Tabora. Tusogelee head kocha Mwalimu Kija, head kocha tusogelee timu.
Leo hii siku ya tano mashindano hayo yamefikia hatua ya nusu fainali na kwa baadhi ya michezo tayari fainali zimeshafanyika.
Mwalimu Samata, head kocha kutoka Luiko, tusogelee timu. Hali kadhalika magari mbalimbali ya kubebea wagonjwa na magari ya kusafirisha fedha kutoka ploti moja hadi ploti nyingine.
Kwa kweli SUMA JKT wameshiriki kwa namna ya pekee katika mashindano haya, na sio SUMA JKT peke yao.
Hivyo wakazi na viunga vya karibu, yale mambo ya kubeba fedha kwenye mabegi au kufungia fedha ndani kwa kuogopa kuibiwa, wawahi Suma, watakubadilishia fedha zako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Labda nianze kwa kutoa shukurani kwa washiriki mbalimbali ambao wamesaidia kuwezesha mashindano haya. Kwanza nianze kutoa shukurani za dhati kabisa kwa afande CDF kwa kutoa kibali na kuwezesha mashindano hayo kufanyika.
Suma JKT wana kampuni ya bima, bima mbalimbali, bima magari, bima mashamba, bima ya nyumba.
Lakini sio hilo tu, afande CDF ameenda mbali zaidi, ametoa mipira ili kuimarisha hiyo michezo na kuhakikisha mashindano hayo yanafanyika, lakini pia ametoa vitabu kwa ajili ya shule zetu ili kuimarisha taaluma.
Wale tunaoishi ambao basi ni wakati sahihi wa kuonana na Suma JKT ili ujipatie shamba lako bima.
Pili, nitoe shukrani za dhati kabisa
Umejenga nyumba nzuri ya thamani, waone bima. Una shule ya nasari au sekondari kwa ajili ya shule yako.
kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, pia kwa mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT pamoja na wakurugenzi wote kwa udhamini mkubwa ambao wameutoa kwa ajili ya mashindano haya.
Aidha, kuna Suma JKT Poultry Company Limited na bima zao ya maji mazuri ya Husi, maji ambayo ukiangalia mahali hapa, hata ukisoma zile vitu ambavyo vimewekwa ndani.
Kwa kweli udhamini wao umekuwa ni mchango mkubwa sana katika kuwezesha mashindano haya kufanyika.
Aidha, Luteni Kanali Renata Bilo, mwakilishi wa mkurugenzi wa mafunzo na elimu, amesema Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni mdau mkubwa katika sekta ya michezo.
Lengo la mashindano haya kuanzishwa ni kwa ajili ya kupata wanafunzi au watoto wenye vipaji katika michezo mbalimbali kama unavyoona. Lakini pia lengo lingine la michezo hii ni kuibua vipaji kama nilivyosema vya michezo mbalimbali, kwani mwisho wa siku hawa vijana wataweza kujiunga na jeshi, na kama unavyojua Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni mdau mkubwa wa michezo, na mwisho tutapata vijana wenye vipaji vya michezo mbalimbali waweze kujiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na mwisho waweze kuchezea timu zetu za jeshi.
Akizungumzia ushiriki wa SUMA JKT, mkurugenzi wa elimu na ufundi stadi Meja Jacqueline Mponzi amemshukuru mkuu wa majeshi ya ulinzi, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT kwa kufanikisha ushiriki huo.
Kwa namna ya kipekee kabisa, ufadhili huu mkubwa ndio uliowezesha mashindano haya kufanyika, kwa sababu kila kilicholetwa katika mashindano haya kimefanikisha na kimesaidia walimu pamoja na wanafunzi walioshiriki katika mashindano hayo. Hivyo michezo hii imefanyika kwa weledi mkubwa na mafanikio makubwa.
Kwa jina naitwa Elias Kija, mwalimu wa mchezo wa shule ya Unyanyembe Sekondari inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi Tanzania iliyoko mkoani Tabora. Ukienda kwenye michezo ya UMISETA Taifa, shule zetu zimekuwa zikitoa wachezaji wengi sana kwa ajili ya kufanikisha mashindano ya kitaifa UMISETA. Hata hapa tulipo kuna watoto ambao wametoka nani FEASA Uganda kwa upande wa netball, football, basketball na michezo mbalimbali. Tuishukuru SUMA JKT ambayo imejikita sasa kuwekeza kwenye upande wa kuzisaidia hizi shule za sekondari za jeshi.
Natumai kwa ushiriki wa JKT Suma mashindano yetu atakuwa bora sana. Kwanza nimeona mfano mwaka huu udhamini wao umeonyesha mafanikio makubwa sana, vijana wanapata maji, wametuchangia hela ya kutosha tu kuweza kuendesha haya mashindano. Ni ushukuru uongozi wa Suma JKT kwa yote ambayo umetutendea kwa safari hii.
Mtazamaji wa Suma JKT TV, hayo ndiyo yaliyojiri kutoka katika viwanja hivi vya shule ya msingi Wambi. Tukutane kesho fainali katika shule ya sekondari Kawawa. Ni mimi mtangazaji wako Koplo Leticia Charles Bwile wa Suma JKT TV. Asante na kwaheri hadi wakati mwingine.